Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu kwa wakati mfupi, naomba tu muda wako kidogo usikilize. Ninao maneno machache napenda kukushirikisha maneno ya Mungu. Analo somo leo jioni ya leo linasema kwamba upendeleo mwanadamu aliyopewa na Mungu, au unaweza ukasema upendeleo aliyopewa mwanadamu, kwa maana kwamba mwanadamu ni mimi na wewe, kwamba ni upendeleo gani Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba utaona upendeleo ulianza tangu kuumbwa kwa mwanadamu. Mungu hakutaka kumfanya mwanadamu awe muhitaji juu ya mambo fulani fulani au vitu fulani, kwa maana ya kwamba Mungu alianza kuumba dunia, akaumba ulimwengu, kwa maana kwamba aliumba mbingu na nchi, tunasema si ndio? Akaumba mbingu na nchi na vitu vyote ambavyo vipo tayari ndani ya nchi. Baadaye ile siku ya sita Mungu ndipo akamuumba mwanadamu, kwa maana kwamba alimtayarishia mazingira safi, mwanadamu atakapokuja asihangaike, kwamba asiwe na uhitaji labda wa kutafuta nini au kutafuta nini. Kwa hiyo tayari vilikuwa vimeshaumbwa, tayari vilikuwepo. Kama mwanadamu angehitaji matunda, tayari matunda yalikuwepo. Kama mwanadamu angehitaji sio wanyama au nyama, tayari wanyama walikuwepo around. Kwa hiyo Mungu hakutaka kumfanya mwanadamu awe muhitaji. Lakini tutaangalia kwamba Mungu alimfanya mwanadamu kuwa mtawala, na hicho ndo kitu cha kwanza Mungu alimpendelea mwanadamu kuwa mtawala juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaongezea akasema, na kila kitu kitambaacho juu ya uso wa nchi. Kwa mwanadamu alipewa kitu cha kwanza utawala. Kwa hiyo wewe hapo ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope juu ya kila kitu, labda utaona labda ukifanya hiki watu watakuonaje au itakuwaje, kwamba wewe ni mtawala. Kwa hiyo unatakiwa uishi kitawala kitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtawala ni mtu mwenye nguvu. Chukulia kwamba enzi za miaka ya nyuma huko kwamba kulikuwa na ufalme, kwamba mtu ambaye ni mtawala alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo chochote ambacho ataamua kukifanya watu wengine wote lazima wakifate. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye ni mtawala, anazo nguvu za kimamlaka. Kwa hiyo hata wewe katika maisha yako jichunguze na ujiangalie kwamba wewe ni mtawala. Unaweza ukaamua kufanya chochote kwa sababu umeshapewa kibali na Mungu kwamba cha kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kiongozi pia, una uwezo wa kuongoza mob of people, yani ukaongoza group la watu kwa sababu wewe ni mtawala. Kibali cha utawala tayari kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa mpendwa, kwamba wewe ni mtawala, umepewa kibali cha kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie kitu cha pili ambacho Mungu alimpendelea mwanadamu. Utaona kitu cha pili Mungu alimpendelea kwamba anasema alimpa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, Biblia inasema kwamba nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbingu, kwamba nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, lolote utakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Kwa hiyo utaangalia kwamba yani aliongezewa tena mamlaka. Baada ya kuwa mtawala akaongezewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe una mamlaka kwa sababu umepewa ufunguo wa mamlaka, ufunguo wa ufalme wa mbinguni, kwamba ile tunaita ni master key. Yaani unaweza ukafungua popote au ukafunga popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama unao master key, kwa nini uhangaike? Umeanza kuwaza oh, itakuwaje au watanionaje? Master key unayo. Kama shetani amefunga sehemu, wewe unafungua. Kama shetani alifungua, wewe unaweza ukafunga ukamzibia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unao nini? Master key. Master key kwamba ni ufunguo ambao unafungua popote, unafunga popote. Kwa kama unao master key, usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka kabisa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu amekupa mamlaka. Kwanza alikupa utawala, akakupa na mamlaka juu ya hiyo master key, kwamba ni wewe namna gani unaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mfano huu hapa sasa, kwamba wewe unafanya kazi labda katika kampuni fulani au katika taasisi yoyote ile, kwamba ikafikia wakati tangazo natoka, oh, labda uchumi umeumba, tunahitaji kupunguza watu. Sasa ili na wewe usio kwenye ile listi ya watu ambao watakwenda kupunguzwa, unahitaji umwambie Mungu, kwa sababu alikupa ufunguo wa mamlaka, unaweza ukafunga lolote, kwamba wewe unafunga jina lako lisiingizwe kwenye listi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa mpendo, kwamba unafunga wewe usio kwenye listi ya wale ambao wataondolewa kazini kwa kupunguzwa au kampuni limeyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu kama hivi vichache ambao watu wanatakiwa kuvielewa, watu wanatakiwa kufahamu kwamba wengine bado hawajavitambua kwamba wamepewa mamlaka, wamepewa utawala, kwamba wao ni nani. Wewe ni kiongozi. Ukipewa utawala, kwa maana kwamba wewe ni kiongozi, unaweza ukaongoza. Mtu mwingine anaweza akaogopa, Hivi mimi naweza nikagombea ubunge kweli? Au mimi naweza nikaongoza kweli? Mtu mwingine akichaguliwa hata umonita tu anaogopa, mimi siwezi. Lakini hiyo ni roho ya hofu na uoga kwamba atafanya nini au ataanzaanzaje. Daudi mwenyewe aliogopa alipoambiwa kwamba yeye ndo anaweza akapigana na Goliath, akasema mimi ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, Mungu alikuwa upande wake akamfanikisha, akaweza kumshinda Goliath na udogo wake ule, kwa sababu alikuwa amepewa nguvu, akapewa utawala. Atazama, utaangalia tu hata ufalme wake ulivyokuwa, sio kama wa Sauli. Ye utawala wake ulikuwa ni mzuri, au watu waliupenda kwa namna alivyokuwa anauongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine watu wanatakiwa kujua kwamba pengine macho yetu ya rohoni bado hayajafunuliwa nuru kutambua kwamba namna gani Mungu ametupa upendeleo. Ukisoma kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba macho yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini la mwito wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwito wake kwamba Mungu anatuwazia nini, anatufikiria nini juu ya maisha yetu. Basi mpendwa, kama ulikuwa hujajua hilo, basi pata kujua hayo. Mungu akubariki sana kwa kutazama na kwa kunisikiliza.